Nilikuwa napita sasa, siku moja tumekaa na mume wangu, tulikuwa tumekaa na jirani mmoja hivi. Akaa pale anamwambia, sasa unaona wivu akienda kule kwa watu wengi? Unaona wivu? Akasema hapana, mimi hapo naona akisali hapo karibu kuna Mungu. Nilikuwa namsikiliza, sasa siku moja ilikuwa Jumatano nimelala. Nikasema sijui niende kanisani, leo nyingine nakataa.
Umesahau vizuri kwamba akasema mbona mimi naona hapa, mbona kama pana Mungu.
Eh, alisema.
Alisemaje? Tunataka tusikie.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliniambia hapo mimi naona kuna Mungu, sali hapo karibu.
Yaani mume wako anatoa assignment.
Ndiyo mume wangu.
Oh, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Nikamwambia sawa, nitaangalia. Akaniambia lakini nataka uende hapo karibu kanisani.
Ndio.
Ndio. Siku moja nimekaa nyumbani, Jumatano ile akanipigia simu. Akaniambia umeenda kanisani? Nikasema hapana, nimeshachelewa, kule ni mbali mpaka nifike muda utakuwa umeisha. Akasema jiandae uende hapo karibu kanisani ukasali. Ndio siku hiyo nimekuja hapa ndio nikakuta na maombi mpaka akanitabiria. Namshukuru Mungu tangu nimefika hapa. Yaani nimekuwa na amani kwenye familia yangu, namuona Bwana anafanya mambo makubwa. Hata kazini kwa mume wangu namuona Bwana anatenda. Asante, asante Baba madhabahu hii. Asante Baba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.